Katibu mkuu huyo amesema hayo wakati akizungumza na wenyeviti na makatibu wa wilaya na mkoa wa Kusini Pemba na wajumbe wa mkutano mkuu mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi uliopelekea kuchaguliwa viongozi hao huko Miembeni Chake Chake Pemba. Amesema chama chochote kile kuendeshwa na vikao na sio jambo jingine, na kuwataka viongozi hao kuhakikisha wanatekeleza katiba kwa kufanya vikao kama ilivyoelekezwa ndani yake.
Mkakae vikao vya kikatiba. Nimeelekeza makatibu waandae miktasari ya hivyo vikao, walete kwa wilaya, katibu wa jimbo peleka kwa katibu wa wilaya, katibu wa wilaya na wao watakikalia kikao kile kikao ile ule muktasari waujadili na waongeze mapendekezo yao, walete kwa katibu wa mkoa, na katibu wa mkoa ataleta kwa katibu wa kanda, katibu wa kanda ataniletea mimi. Kwa nitakapokuja mwisho wa mwezi ninafanya tathmini kupitia miktasari ya vikao mlivyoniletea kutoka ngazi ya juu. Si tumeelewana? Jambo la pili hilo. Sawa sawa? Wewe kama unaona mzigo ni mzito, kuna kipengele cha kujiuzulu kwa hiari. Jiuzulu leo. Tangu tumetoka kwenye uchaguzi kuna watu wawili wameshajiuzulu kwa hiari. Mmoja baada ya kutoa matangazo anasema, "Hey, naibu, hii shughuli sasa ni pevu." Kwa hiyo hamjakatazwa. Kama upo,
Aidha, Mwalimu amewataka viongozi hao kufanya kazi ya kujenga chama hicho, wakitambua kuwa bila ya kazi kubwa kufanyika chama hicho kitashindwa kusonga mbele.
nimetoa maelekezo hayo kwa viongozi wa majimbo, nimetoa maelekezo hayo kwa viongozi wa wilaya wapya waliochaguliwa. Maana chaguzi za wilaya zote nilikuwepo, nilishiriki. Wilaya zote hapa Pemba nimeshiriki. Na leo ninatoa maelekezo kwa viongozi wa mikoa. Mambo matatu. Wote tutakuwa chini ya uangalizi wa miezi miwili. Tutakuwa chini ya uangalizi wa miezi miwili. Mimi nisiwapotezee muda kusoma soma katiba. Kwenye katiba yetu kuna mambo manne au matano kama sikosei yanayomfanya mtu akome uongozi. Moja, kujiuzulu au kuachia mwenyewe kwa hiari yake. Mbili, kufukuzwa wanachama. Tatu, kufariki. Nne, kushindwa kutekeleza majukumu yake. Ukishindwa kutekeleza majukumu yako ni kigezo kimojawapo cha kikatiba cha kuondolewa. Katiba imesema kuondoka kwa hiari. Hiari utaondoka wewe mwenyewe. Lakini hiki cha kushindwa kutekeleza majukumu yako, hiki sio mpaka wewe useme naondoka. Tutakuondoa sisi tuliokukabidhi dhamana, dhamana ambayo tunaona huisimamii.
Akizungumza katika kikao hicho, katibu wa Chadema kanda ya Pemba Habibu Ali Hamis amewataka wanachama wa chama hicho kutotumia uchaguzi huo kukididimiza chama, bali watumie kuendeleza umoja wao.
Kupeleka mbele chama chetu kwa malengo ambayo kwamba tumejiwekea sisi na malengo yaliyojiwekea chama kuhakikisha tunashinda na tunakamata dola ya nchi. Tutumie uchaguzi huu kwamba ni fursa ya kutufanya sisi kuendelea na sio kutudidimiza. Uchaguzi una mengi, watu wanakoseana, watu wananuniana, watu wanafanyiana kila aina ya jambo. Kwa hiyo tutumie fursa hii kusameheana na kushikamana ili tuweze kuliendeleza gurudumu hili hadi mwisho wa kufikia yale malengo yetu.
Katibu wa mkoa wa Kusini Pemba Hamadi Juma Rehan amesisitiza umuhimu wa kuendeleza umoja kwa wanachama wa chama hicho.
Semwa chochote tutakachokifanya, si wengi ambao watakipendeza, wataridhika nacho. Kwa hiyo tunachonasihiana ni kwamba ukubali kwamba umebeba dhamana, cha msingi angalia hichi ambacho nakifanya, je, sitoki nje ya sheria? Lakini je, ndio ambavyo chama kinahitaji niende hivi? Lakini je, si makosa labda tuseme kwa jamii, lakini kwa Mwenyezi Mungu pia. Hilo tuliweke mbele. Tukiwa na mfumo huo, basi naamini tutakwenda vizuri sana. Lakini viongozi kama viongozi, tusioneshe dharau. Kuna baadhi ya wanachama tulikuwa tuwasikia hapa kwamba kuna viongozi baada ya kuchaguliwa hana habari tena ya mwanachama, hata kumsalimia mfano. Lakini hata kama alikuwa na mashirikiano nao, baada ya hapo hana tena mashirikiano. Tunaomba viongozi wapya ambao wameingia sasa hivi, basi hilo jambo tuondoe.
Tushirikianeni na wanachama wetu tuweze kuangalia chama kinahitaji kitu gani.
Katika uchaguzi huo, Hassan Matora Hussein amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kusini Pemba, huku Hamadi Juma Rihan akichaguliwa kuwa katibu wa mkoa huo. Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Ishaka Mohamed.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.